Okay bana, leo hii bibie Melissa amechukua bwana mkubwa Jemo anaelekea klabu. Fika pale klabu, bwana mkubwa Jemo anajulikana yule mlinzi. Akamwambia mwanangu, usikonde wewe, ingia ndani. Wakafika ndani na akaanza kunywa vishoti, akamwambia usinywe nyingi nyingi mwanangu, sitakulewesha. Akamwambia wewe mimi acha ninywe. Jemo anafakamia na bibie anafakamia, kaanza sana chachua na ndimu. Akamwambia mwanangu, kwa heri, kwa heri. Baadaye basi mwisho wa siku hao yule kaanza kucheza. Ila bibie kana jaribu kumwambia bwana mkubwa Jemo yale yanayomsibu. Kila jaribu kumwambia, sikiza, najua nini kinachokusibu. Tafadhali nakuomba tuendelee kucheza. Mwisho wa siku bibi akamwambia, kwani mimi ni mtu mbaya? Mimi ni mtu mbaya. Hadi wale watu wamzunguka bidi wasimame. Kwani kuna nini? Bwana mkubwa Jemo amepita pembeni, akamwambia niambie wasemaje. Mwisho wa siku bibi akaanza kumwomba msamaha bwana mkubwa, ambaye naomba unisamehe sana sana sana. Ila akajaribu kugusia mambo ya mama yake kwamba ananyanyasika na bwana mkubwa Eric. Akamwambia sikiza, wewe fanya kile unachoona kipo sawa. Basi nimekuelewa, nitafanya kama vile unavyoona wewe. Mwisho wa siku naye mama yake Uzunkaya apigwa simu na bibi Aziza. Aziza bana hana usingizi leo hii, anajaribu kusaka ushauri kwa mama, kwa bibi yake. Ila bibi yule anamwambia sikiza, fanya kama unavyoona, ila nakushauri maamuzi utakayofanya utajutia sana. Mwisho wa siku anamwambia bibi, mimi sijali, kwanza nakushukuru kwa kunizingatia na usiku mwema. Mwisho wa siku akatiana hao simu wawili. Asubuhi yake palipokucha, bwana mkubwa Dema akaja zake kwenda kazini. Bibi Mary akaanza sasa kujikomba komba, oh hakuna chochote mimi nafikiri ati kujiongesha ngesha kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa anambia sikiza, wewe kausha. Ila bibi bado akamwambia sikiza, wewe upendwi, mimi sipendi, basi tu wawili. Akamwambia sikiza, toa hilo swala mimi kutopendwa na Aziza, kausha kabisa. Siku bwana mkubwa akachukua gari na kasepa. Huku nao bibi Aziza kana gana na ndugu zake waende wakafanye zao kazi na yeye aende zake kwenye masuala ya talaka na atakuwepo na mjomba wao David. Sasa Jema akamwambia wewe mkubwa usitusishe kabisa kwenye matatizo yako. Sasa huyu bwana mkubwa akaanza kupandikiza chuki kwa bibie Aziza. Akamwambia sikiza, huyu mwanaume wako alikuwepo jana na mwanamke wangu. Hey, hey. Akamwambia sikiza, usinihusishe chochote na kama ni msaada wote sihitaji kutoka kwako. Mwisho siku bibi Aziza akaondoka na ndugu zake. Akamwambia sikiza, sasa hivi kila mtu amainde biashara zake. Sasa kunako bibi Mary amekaa anaondoka hivyo, anakutana uso kwa uso na bwana mkubwa Fira. Akamwambia sikiza, achana mimi, mimi sasa hivi ni mke wa bwana mkubwa Devan. Ah, bwana mdogo ibidi arudi nyuma akaangalia ile nyumba anaishi bwana mkubwa Devan. Akamwona chizi mmoja alikuwa anamuomba hela, akamwangalia juu mpaka chini, akamkuta sasa na chupa. Ile chupa alikuwa anadhamiria kabisa kulichoma ile jengo la bwana mkubwa Devran. Sasa kwa upande wa pili bibi akawa anaomba sana sana huyu bwana mkubwa Firat asiweze kuingia ndani. Sasa kwa upande wa pili huyu bwana mkubwa Devran anamwambia wewe Mesut, hakikisha huyu bwana mkubwa Firat akiingia hapa unipe taarifa. Hayo ndio alikuwa maneno ya bwana mkubwa Devran. Sasa wakati anataka kuondoka akutana na bwana mkubwa Yusufu, akamwambia Yusufu, na kuona umekuja vipi nao watakuja? Ambia sikiza, waje wasije, mimi hayo hayanihusu. Bwana mkubwa Yusufu akaondoka, huku bwana mkubwa Devan alibaki akiwaza yale maneno aliyoambiwa na Yusufu.